Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia sakata la mchezaji Bernard Morrison limeweza kuibuka na upya. Ifahamike Morrison kwa sasa anakabiliwa na kesi kule CAS. CAS ni mahakama ya msuluhishi katika masuala ya michezo. Ifahamike kesi hii kwa sasa tunaona imefika kule CAS, na kwa upande mwingine ni usuluhishi ambao unataka kufanyika baina ya Morrison na klabu ya soka ya Yanga. Fahamu Yanga wanadai kwamba mchezaji Bernard Morrison bado ni mchezaji wao na Simba wamemtumia kimakosa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Lakini kwa upande wa Simba wanaamini mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji wao halali kwa sababu walimsajili baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutangaza kwamba mchezaji Bernard Morrison yuko huru, amevunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na ndipo tulipoona taarifa rasmi kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club waliweza kutoa taarifa za kumsajili Bernard Morrison. Lakini shughuli ipo kule CAS ambapo siku ya leo tumeweza kupata taarifa kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 basi CAS inatarajiwa kutoa hukumu ya kesi ya aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Sports Club Bernard Morrison, raia wa Ghana, na klabu yake ya zamani Yanga, ambapo CAS wamepanga tarehe 22 wataangalia je, kati ya Yanga Sports Club na Simba, kati ya Yanga Sports Club na Bernard Morrison nani ana makosa, kisha baada ya hapo watatoa hukumu. Athari ambazo Simba Sports Club wanaweza kuzipata iwapo Yanga Sports Club watashinda kesi dhidi ya Bernard Morrison, basi huenda wakapokonywa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama watafanikiwa kutoa ubingwa huu, kwa sababu ukiangalia CAS watatoa pointi zile ambazo mchezaji Bernard Morrison alihusika kucheza. Lakini kwa upande mwingine sakata hili vile tumeweza kulishuhudia katika nchi ya Kongo ambapo tuweza kushuhudia klabu ya soka ya AS Vita waliweza kutoa ubingwa, lakini baada ya muda kuna mchezaji alitumika kimakosa katika klabu ya soka ya AS Vita na AS Vita wakavuliwa ubingwa na klabu ya soka ya TP Mazembe wakatawazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu nchini Kongo. Lakini turudi kwa hapa nchini Tanzania ambapo kwa sasa Yanga wao wanakamata nafasi ya pili kwa sasa. Wameweza kukomaa kweli kweli na kesi ya mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa sasa tunaona amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunamuona kocha Didier Gomes Da Rosa anamtumia kama plan B yake pale anapokuwa anahitaji game, anapohitaji kubadilisha mchezo na kutaka kucheza kwenda kwa kasi zaidi, basi anamtumia Bernard Morrison. Lakini kwa upande wa Morrison yeye baada ya kusikia kwamba Yanga wamemfungulia kesi kule CAS na inatarajiwa kusikilizwa tarehe 22 ya mwezi wa 7 2021, Morrison kwa upande wake tayari ameweza kumtuma mwakilishi kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi hii, kwa sababu ukiangalia ni kesi ambayo inamuhusu mchezaji huyu, na kwa upande mwingine Morrison anaamini bado ataendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata vile vile Morrison kwa upande wake ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba aliweza kuipenda tokea kitambo hicho kwa sababu aliishuhudia Ghana ikicheza na Asante Kotoko. Mfumo wa Simba jinsi walivyocheza uliweza kumvutia sana na akatamani siku moja aje kulichezea chama la Simba Sports Club, na bahati nzuri aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, kisha akawa amevutwa karibu na klabu ambayo ilikuwa ni ndoto zake kuichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa sasa Yanga wanadai haki yao kule CAS, wanaamini kwamba bado Morrison ni mchezaji wao halali, na ndio maana kesi iliweza kusikilizwa hapa nchini Tanzania, kisha Yanga wakaweza kukata rufaa na kupeleka kule CAS kwa sasa. Kwa hiyo tusubirie hiyo tarehe 22 ya mwezi wa 7 2021 ambapo CAS inatarajiwa kutoa hukumu ya kesi ya aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Dondosha maoni yako, ni kitu gani ambacho kinawafanya Yanga kuendelea kumwangaikia mchezaji Bernard Morrison? Lakini ukiangalia kwa sasa Yanga ni timu ambayo inajijenga, ina wachezaji wazuri kama Tuisila Kisinda, mchezaji kama Deus Kaseke. Sasa ni kitu gani hasa kinachowafanya kuendelea kumwangaikia mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa sasa ametulia na klabu ya soka ya Simba? Ndio maana tuweza kumshuhudia mlezi wa Yanga huyu si mwingine Ni rais wa awamu ya nne. Hapa tukienda kumwongelea Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kuzungumza katika siku ya Yanga Day na kusema kwamba iwapo Yanga wanaona hawajatendewa haki kwa mchezaji Bernard Morrison, basi ni ruksa na wao kwenda katika klabu ya soka ya Simba kusajili mchezaji ambaye wanaona itawaumiza mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunaona sakata hili linachukua kurasa mpya kuhusiana na jinsi ambavyo mchezaji Bernard Morrison kwa sasa anavyotrend. Hebu nionyesha maoni yako. Una nini cha kuwashauri Yanga kuhusiana na kuendelea kumhangaikia mchezaji Bernard Morrison? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.